Na kama uamuzi utatoka kinyume na vile tunavyojua kama wakaaji wa Isiolo, tunyimwe maoni yetu katika budget, tuko ready kuandamana usiku na mchana mpaka tupate haki yetu. Na hatuogopi tukisema, tunasema wazi, maoni yetu lazima yawe kwa budget, lazima MCAs wetu watuwakilishe kwa budget ambaye haijafanyika.
Baadhi ya wakazi gatuzi la Isiolo wamepiga ombi la serikali ya kaunti hii la kuomba mahakama iwape idhini ya kupata asilimia 50 ya bajeti ya mwaka wa kifedha 2025/2026 iliyopigwa breki, huku wakishikilia kuwa kuhusishwa wakati wa kupitishwa kwake.
Kilio ambayo inaombwa in court, wanaomba ya kwamba gavana wetu anaomba apewe 50%. Sisi kama wakaaji wa Isiolo tumesema bajeti yetu kama iko na makosa, iko na makosa. Because amesema juzi wakili Tala akiargue in court alisema wanaomba 50% kwa sababu ya bursary, kwa sababu ya hospitali na emergency. Mimi nataka kuuliza gavana hivi, wakati ambapo ulipewa full budget, budget ya Isiolo iliweza, MCAs waliweza kutenga 70 million for, 75 million for bursary. Hakuna mzazi hata moja ameipata bursary. Kwa nini leo unakuja kuomba eti serikali ikupe 50% kwa sababu ya bursary, na wakati ulipewa full budget bursary haikupatikana? Umesema upewe 50% kwa sababu ya hospitali. Nataka kuuliza, hospitali yetu nurses wamegoma, huu ni mwezi wa tatu. Last year waligoma miezi 4 kwa sababu ya uongozi mbaya na kukosa madawa hospitali. Unapoomba 50%, ni nini hiyo utafanya na 50% hukufanya na full budget ambayo umepewa for the last 3 years? Umesema upewe 50% ya budget na court ili uweze kufanya emergency. Swali yangu ni very simple. Wakati ulikuwa na full budget, Isiolo market ilichomeka. Je, hiyo emergency ilifanya nini? Flood ilikuja ikabeba watu katika kaunti hii, Mbulapesa ikaisha, Kiwanjani, Chericho, Charab, Marti. Hiyo emergency ilifanya nini that time? Na ulikuwa na full budget. Ndio leo hii usimame ndani ya court ukiomba the 50% ndio uweze kuwa na emergency. Sisi tunakuambia governor, tunajua hauombi 50% kwa sababu ya emergency, unaomba kwa sababu ya corruption ya cases zile ziko mbele yako. Saa hii tunajua unaomba 50% kwa sababu ya pledges zile uliahidi Senate. Saa hii tunajua unaomba 50% upate vitu ya kukukinga kwa the criminal case iliyo mbele yako. Hatutakubali kukupea 50% kwa sababu ya benefit yako. Budget itarudiwa yote, ikuje ikiwa sawa na iende kulingana na sheria. Thank you.
Vijana wote Isiolo County tunakashifu budget ambayo kwamba ni fraudulent, haijafanyiwa public participation. Sisi wananchi hatujaulizwa maswali, hatujaweka input zetu. Sisi kama vijana wa Isiolo tukipeleka project zetu wanasema kama haiko kwa budget hawata fund, lakini wanaweza tumia 150 million kutoka kwa bajeti yetu kuhonga maseneta. Wanaweza tumia pesa kutoka bajeti yetu wahonge majaji na wahonge even DCI. Sisi kama vijana, iwapo sauti yetu haitasikizwa, kama haitakuwa bajeti yetu tutasikizwa, no budget, no Isiolo. Sisi tutavuruga, tutapiga kelele kwa social media, tutakataa budget ambayo kwamba ni ya wizi.
Wakihutubia wanahabari wanadai kuwepo na njama fiche, huku wakidai kuwa hawajaona manufaa ya bajeti za hapo awali.
Bwana Kayole, wewe kama gavana wa Isiolo, pesa yetu ya miaka 3 yote unapeleka Nairobi, ambaye kwa mwaka tunapata bilioni 7 na kwa miaka 3 ni bilioni 21. Hiyo 21 yote Zimeelekea kule Nairobi na hatuna hofu kusema ya kwamba hiyo pesa ilienda mahali gani. Hatuna hofu ya kusema ya kwamba hiyo pesa imeenda kwa Mr. Duale na ako na interest ya Isiolo. Ako na interest ya kwanza, yeye ameandikiwa wafanyikazi katika kaunti ya Isiolo ambaye wamepewa nafasi ya watu wa Isiolo. Ya pili, Bwana Duale alikuwa ako na haja ya kutafuta contract katika Isiolo County, na ako tumeona ya kwamba ako na companies karibu 4 ambaye amechukua pesa yetu yote. Hiyo ndio interest imemfanya awe hapa. Na ya tatu, ako na interest ya ranch sehemu ya Bisan Adi Game Reserve ambaye Gayole amekupatia ahadi ya kwamba atakupatia shamba ya kuchunga ngamia kutoka Bisan Adi. Hii ndio interest ambaye wewe uko nayo Isiolo, Bwana Duale. Tunakuomba ya kwamba tafadhali sana usipoteshe wakati. Hiyo tumegundua na tutakubali na utapata. Tunakuuliza ya kwamba toka kwa maneno ya Isiolo, umpa sisi amani, umpa sisi salama, usifanye sisi watu wa Isiolo tukose amani na salama kwa sababu yako.
Amen. Amen.
Sasa mtu ya pili ambaye mimi nataka kuongelea juu yake kidogo ni Mr. Amin ambaye ni msimamizi ya DCI. Bwana DCI, mkubwa wa DCI Bwana Amin, tumeanza kukosa imani kutoka kwako. Tumeanza kukosa imani kwa sababu tunaona kama vile nilimesema hapo awali, pesa yetu yote inaenda Nairobi, zingine inaenda kwako, ofisi ya watu wako.
Budget ya Isiolo iliyopitishwa na mlango wa nyuma, gavana wetu aliweza kupitisha budget na mlango wa nyuma kinyume na sheria ya nchi hii. Bajeti yetu haikupita kwa public participation ili sisi wananchi tutoe maoni yetu. MCAs tuliowateua ndio waweze kutuwakilisha katika Semba hawakupewa nafasi ya kudiskasi bajeti hii na kuweka maoni yetu kama wananchi wa Isiolo katika ile budget. Budget imewekwa na mlango wa nyuma ili kumfurahisha ama ili gavana aweze kupora mali ya kaunti hii vile amezoea bila kuulizwa swali. Nashukuru jaji wetu Shishil kwa sababu wakati ishu hii ililetwa mbele yako, tumeona umeamua kuifuatilia kwa umakini, lakini ombi letu kubwa ni hili: Jaji Wasame anakutafuta usiku na mchana ili aweze kutampa na uamuzi unaenda kutoa kwa ajili ya bajeti ya Isiolo. Tunaingojea tarehe 9, lakini tunaingojea tukijua jaji wetu wa Shishil utakonsinda maoni ya wananchi na haki ya wananchi wa Isiolo.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.